Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, kipindi ambacho inaelekeza sheria za soka zilizotungwa na International Football Association Board ambayo ipo chini ya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Leo hii Kipyenga cha Mwisho kimetia timu hapa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Same, kata ya Hedaru, ambapo kulikuwepo na mashindano ya Hedaru Maulid Cup yaliyotamatika hivi karibuni. Na kama unavyojua, Kipyenga cha Mwisho sehemu ikitia nanga, basi wadau huwa hawakai nayo mbali. Leo hii tumepata fursa ya kutembelewa na wadau kadha wa kadha, ambao kati yao tumeona kwamba ni vyema leo hii tukazungumza nao juu ya sheria za soka, maswali ambayo labda kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakiwatatiza. Ndio kazi yetu sisi Kipenga ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tena tutaanza kuongea na hao wadau wetu juu ya maswali ambayo waliokuwa nayo. Jamani, wananchi huwa hawabaki nyuma, wao wanasema daima mbele, na anayeanza kwetu hapa ni mshabiki wa wananchi.
Mimi nilikuwa nauliza swali kwa Osman Kazi, VAR ya Bongo. Mimi nitajikita sana kwenye mechi ya jana kama nitaruhusiwa. Jana kulitokea tukio, kipa wa Albab Rasul aliuzuia mpira kwa mkono akauachia, baadaye akaja akaudaka tena ukatoa faulu ndani ya 18. Ile imekuwaje? Nataka kufafanuzi kwamba ile imetumika kanuni gani au sheria gani kutoa faulu ile pigo ndani ya 18.
Yule goalkeeper baada ya ile shoot kupigwa, kitendo cha kwanza alichokifanya alifanya nini?
Ndio. Aliuzuia mpira kwa mkono,
Baada ya kuzuia mpira kwa mkono, hatua iliyofuata alifanyaje?
aliudribble kwa mguu akaudaka
Aliudribble mara ngapi kwa mguu?
kama mara mbili tatu hivi.
Una uhakika ni mara mbili tatu?
Ndio.
Okay. Ni kweli huyo goalkeeper ilipigwa shuti akautema huo mpira, kisha akaanza kuvuta kwa mguu. Nimekuwa nikichambua mara kwa mara hata magolkipa kwenye ligi kuu yetu ya NBC, kama picha inavyotuonyesha hapa, wana tabia hiyo kwamba anautuliza mpira kwa mkono kisha anaucheza kwa mguu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mshambuliaji akifika anaudaka. Ndicho alichokifanya goalkeeper wa Bab Rasul, au sivyo? Hakuna kiwango cha shuti ambayo imeelekezwa kwamba shuti ikiwa ya kiwango gani goalkeeper haruhusiwi kuutema mpira. Inatokea tu kwamba goalkeeper anashindwa kukamata huo mpira vizuri, mpira unamtoka na inafata yeye anatakiwa aucheze tena. Sasa kitendo cha kuucheza kwa mguu, unaruhusiwa kuucheza kwa mguu angalau mara moja, kwa sababu inawezekana umepiga shuti ule mpira bado ukawa unaelekea ndani ya goli, katika jitihada za kuokoa ukautuliza kwa mguu, then unatakiwa moja kwa moja udake ule mpira, ukamate ule mpira, uwe kwenye miliki yako. Kwa nini unatakiwa ukamate moja kwa moja huo mpira? Kwa sababu pale unapouacha chini, kitendo cha kuacha ule mpira chini wewe unaochezea kwa mguu ni kitendo kinachotafsiriwa kwamba unapoteza muda. Sawa? Kwa nini tunahesabu kwamba unapoteza muda? Kwa sababu endapo Mpira uliopigwa ukaudaka moja kwa moja, sawa, goalkeeper unatakiwa umiliki ule mpira kwa muda usiozidi sekunde 6. Sasa mpira si umekutoka bahati mbaya, nenda kaukamate moja kwa moja ili tukuhesabie zile sekunde 6. Unapouchezea ndani ya himaya yako, halafu anakuja mpinzani, ndio unaanza kukamata ule mpira, halafu unataka nianze kwa kuhesabia sekunde 6. Ina maana ule muda ambao ulikuwa unaukokota mpira kwa mguu, mimi nilikuwa sikuhesabii, wewe ulikuwa unapoteza muda. Ungeudaka ungetakiwa uanzishe. Ina maana wapinzani pamoja na timu yako wote wangekuwa wanaugombania huo mpira kule mbele. Kwa hiyo hapo sheria zinatuelekeza kwamba ikipigwa shuti ukautema, unaruhusiwa kucheza ule mpira kwa si zaidi ya mara moja kwa mguu, then ukamate kisha ucheze. Sasa kosa ya goalkeeper wa Abab Rasul ndio hiyo kwamba aliucheza mpira kwa miguu mara tatu kisha akaudaka. Ndio maana nilimhukumu. Na nikuongezee, sio kila foul itakayofanyika ndani ya eneo la penalty area inakuwa penalty. Ile adhabu ilipigwa pale pale ndani ya penalty area, au sivyo? Ni kwa sababu kosa inayoadhibiwa kwa indirect free kick, pigo huru ndogo, iwe nje ya eneo la penalty, iwe ndani ya eneo la penalty, itahukumiwa kuwa indirect free kick. Lakini adhabu ya foul kubwa, direct free kick, ikitokea ndani ya penalty area inageuka inakuwa penalty kick. Nadhani nimeeleweka.
Asante tena kwa kunipa wakati na wasaa wa kuuliza maswali au hoja mbalimbali kuhusiana na michezo. Lakini nilikuwa na swali kama mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na ukubwa wa mpira kwa sasa, sababu miaka inapita na nini, tulisema tulikuwa na namba 5, sasa hivi tunatumia namba 4 ambayo wanasema upana ni mita 50 kama sikosei, 50 kwenda mpaka 130 upana wake. Yes, yaani size ya ule mpira wanasema ni namba 4. Sijajua kwenye upande wa mita ni mita ngapi, lakini swala langu ni kwamba sasa hivi kififa au kimpira tunatumia mpira size namba ngapi? Sababu kuna changamoto wanasema mpaka sasa kuna namba 3. Sasa nitaka kujua uhalisia wa sasa hivi tunatumia mpira namba ngapi?
Sheria imetupa nani vipimo vya mpira. Mpira unatakiwa kwa size gani? Kwa mujibu wa IFAB, size ya mpira inatakiwa kuwa kati ya sentimita 68 ambayo ni sawa na inchi 27 na sentimita 70 ambayo ni inchi 28. Huo ndo upana wa mpira. Lakini uzito wake unatakiwa kuwa kati ya gramu 410 hadi gramu 450. Lakini ukija kwenye pressure ambayo inatakiwa ijazwe ndani ya mpira, kati ya 0.6 hadi 1.1 atmosphere.
Nina swali kwa mtaalamu hapa katika indirect kick na direct kick, kwamba hii indirect kick imetokea ndani ya boksi na zile hatua wanazohesabu sijapata kujua ni ngapi. Je, tukio lilipotokea na hatua atakazohesabu zikazidi goli, mstari wa goli ule, yeye anatumia njia gani ili ipatikane kupigwa ile indirect kick?
Faul ya indirect free kick ikatokea ndani ya goal area, ndani ya goal area ambayo sisi huku tumezoea kuita ndani ya sita. Ikitokea faul mule ndani, kunatakiwa kuwepo kwa ule ukuta unaozuia unaoundwa na timu iliyofanya kosa.
Kila foul inapotokea, kila kunapokuwepo na dead ball, wapinzani wa timu inayozuia wanatakiwa kuwa umbali wa yadi 10. Sasa kama foul imetokea ndani ya eneo la goli, kwa maana ya goal area, ambayo urefu wake ni yadi 6, tutafanya nini ili yadi 10 zitimie? Ikitokea foul ilifanyika ndani ya eneo la goli, goal area, ni sehemu pekee ambao wapinzani hawatosimama kwa umbali wa yadi 10, kwa sababu tukisema wanaenda kusimama yadi 10 ina maana wanatoka nje ya uwanja. Kwa hiyo ule mpira pale kosa ilipotokea utarudishwa, utakuja usawa wa goal area line, ule mstari ambao unatizamana na mstari wa goli. Kwa hiyo pale kutakuwepo na yadi 6. Mpira utawekwa pale juu ya mstari usawa wa ile eneo ambayo foul ilipotokea. Kama ilikuwa kwenye sura ya goli itakaa juu ya mstari kwenye sura ya goli. Kama ilikuwa pembeni ya nguzo basi itakaa kule. Kwa mfano jana indirect free kick niliyotoa ya kosa ya goalkeeper Abab Rasul, ile ilikuwa nje ya goal area. Sasa kutoka pale hadi ile tukio lilipotokea yadi 10 zilikuwa zinapatikana. Goalkeeper na wachezaji wengine niliwaambia wasimame juu ya mstari. Sasa kuna wale wengine wakawa wanataka wasisimame juu ya mstari, wakawa wanasimama ndani ya eneo la sita. Nikawapimia yadi 10 kutoka sehemu mpira ulipokuwa unapigwa kuja mpaka sehemu waliotakiwa kusimama. Kwa hiyo ikitokea ndani ya eneo la goli, mpira utawekwa juu ya mstari wa goli sambamba na sehemu ile tukio lilipokuwa limetokea. Ni sehemu pekee ambayo yadi 10 wapinzani hawatosimama yadi 10 kutoka sehemu mpira utakapopigwa. Sawa bwana.
Kuna mchezaji alifanya kama kujiangusha kwa makusudi, na hiyo mara nyingi ulikuwa anaitafakari sana, yani huwa mwamuzi anachukulia sheria gani, kwa sababu inabidi utumie busara nyingi kidogo, kwamba unaona vipi au unajuaje huyu mchezaji kajiangusha kwa makusudi. Na dhahiri mimi sio mchambuzi sana, lakini sio kocha pia, sio refa pia, lakini pale nilichotafasari mimi ni kwamba yule mchezaji alitaka kupoteza muda au tunasema wakati. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza kiongozi wangu hapa ili aweze kunijibu wanatafsiri vipi kwa hilo swali kama hilo.
Moja ya tukio ya kujitupa ndio hii tumetoka kuona hapa, ambayo yanatokea hata kwenye ligi yetu, wachezaji wanajitupa wakiwa wanahitaji penalty. Sasa basi, baada ya tukio hilo akaja akafanya kitendo ya kujitupa mgongoni kwangu, au sivyo?
Ni kweli alichupa. Ni kweli.
Alijitupa kwamba amepata maumivu.
Ndio.
Mchezaji aliyepata maumivu, ukitaka kujua ukweli wake, wewe mruhusu daktari wake aingie. Daktari akishaingia, wewe mwamuzi, jicho lako ni kwa yule mchezaji. Mimi makusudi pale nilimpima, nikamwambia dokta, dokta bana, mchukue mchezaji wako kamtibu nje, au sivyo?
Ndio.
Ili nione mienendo ya yule mchezaji. Je, kweli alikuwa anataka kunipotezea muda? Sasa kwa nini mimi naweza nikafanya kitu kama hicho? Ni kutokana na experience niliyokuwa nayo kwa wachezaji kwenye kupoteza muda. Mimi nilimtega tu, na kweli alitembea bila kushikwa na dokta yake, hakunywa hata maji, akafika kule nje ya eneo, kisha akajinamia, akasimama, akazunguka, akaanza kuita refa, refa. Nikamwambia, bwana ushapona? Akamwambia ndio. Nikamwambia okay, subiri kwanza kidogo. Nikasubiri mpira utoke. Ulivyotoka nikamuita, nikamwambia ulivyojitupa ndani ya eneo la penalty ulifanya, nilikufanyaje?
Nilikuonyesha kadi ya njano. Sasa hivi nimekutizama mpaka unatoka na dokta wako, hujatibiwa chochote. Ukiendelea kupoteza muda na kupeleka nje. Ulimwona akipoteza tena muda?
Baada ya hapo kupoteza muda tena.
Timu yao ilipoteza tena muda?
Haikupoteza muda tena.
Ilipigwa haikupigwa? Mpira ulipigwa au kupigwa pale?
Mpira ulicheza, mpira ulipigwa.
Uliona namna yote wachezaji wakitaka kupoteza muda pale?
Hakupoteza tena muda.
Basi ndio, yani tunatumia ujanja mdogo mdogo tu kudhibiti mambo kama haya. Kwa hiyo kitendo kile cha kumonya, sio kama nilikuwa namuonya yeye peke yake, nilionya ile timu nzima. Sitaki mchezo wa kupoteza muda, nitamwaga kadi. Kaka, kadi si kwa ajili ya wachezaji bwana.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Umeridhika?
Nashukuru kwa kunielewesha.
Asante.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi tena ya kuuliza swali jingine. Sheria ya offside inaonekana ni ngumu sana. Ulipigwa mpira, ule mpira kipa alitoka na defender pia walitoka. Baada ya kutoka, mchezaji wa Albab Rasul alikwenda kuuendea mpira, lazima alinyosha offside. Je, pale ilikuwa offside na kati goalkeeper alitoka kwenye eneo lake la kuchezea na hamna mchezaji mwingine wa mwisho ambaye alikuwepo nyuma ya goalkeeper?
Tunapozungumzia swala la offside, tunazungumzia idadi ya wachezaji, hatuzungumzii nafasi za wachezaji. Iwe goalkeeper, iwe na defender wake, iwe defender wawili. Sisi tunachojua ni timu inatakiwa kuwa na wachezaji 11. Kati ya hao wachezaji 11, mmoja ni goalkeeper, mmoja fullback wa kulia, mmoja fullback wa kushoto, mmoja center half na mmoja ni halfback 4, mwingine ni namba 6 na kuendelea huko mbele. Katika kuhukumu offside, sisi tunachotafuta ni mchezaji aliye karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani, mstari la goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili. Wapinzani wangapi? Wawili. Wanatakiwa kuwa wapinzani wawili. Sasa katika tukio ile walivyotoka, kule golini alibakia defender mmoja. Sawa? Goalkeeper tayari alishakuwa mbele. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu goalkeeper alitoka tusihesabu wapinzani wawili. Siku zote ukitaka kukamata kuhukumu offside, unaangalia idadi ya wachezaji wa timu inayozuia na mchezaji wa timu inayoshambulia ambaye ananufaika kwa wakati ule, ananufaika kwa wakati huo, au sivyo? Kwa mfano mimi nimeupiga mpira kuja kwako Saidi, au sivyo? Wakati mimi naupiga huo mpira, natakiwa nihakikishe kwamba mbele yako kuna wapinzani zaidi ya mmoja, zaidi ya mmoja, wawe wawili, watatu, wanne, wawe wote 11, lakini wawe zaidi ya mmoja. Wakiwa wawili inatosha kabisa. Kwa hiyo ile tulihukumu kwa sababu mbele ya mshambuliaji wa timu ya Lukozi kulikuwepo na defender mmoja na sio wawili.
Nashukuru kwanza. Nataka niulize swali moja hivi kwako Asmani. Kuna mechi juzi ilikuwa inachezwa kabla ya klabu bingwa, ilikuwa ni kati ya Simba na Dodoma Jiji. Kuna mpira ulipigwa kama sikosei, ulipigwa na Moses Phiri. Lakini kwenye goli anapopiga mpira ma defender kwa amekaa kwa katikati, wameonyesha mstari mzuri sana, lakini Phiri alipopokea ule mpira alipiga kuelekea kwenye goli la Dodoma Jiji. Lakini kwa huku mbele alikuwepo John Raphael Bocco, kitu kama hicho. Lakini ule mpira ulivyopigwa John Bocco aliuruka. Mpira ulivyopigwa John Bocco akauruka ule mpira.
Sasa kwa sheria ambazo sisi tunazijua kwamba ile ni inatakiwa ihukumiwe offside au ni goli moja kwa moja.
Bahati nzuri au bahati mbaya, naweza nikasema hujatizama kipenga kwa wiki mbili. Ingekuwa umetizama kipenga, hii swali nilishaijibu, lakini naijibu kwa faida ya mtazamaji ambaye hajatizama kipenga kwa wiki hizi mbili kama wewe. Sawa. Ile goli wewe umetizama mara ngapi?
Ile goli nimetazama zaidi ya mara 5 au mara 4 hivi, mara 5.
Mara 4, mara 5.
Yes.
Sawa.
Ndio.
Una uhakika John Bocco kauruka mpira?
Nilivyoona John Bocco ndo baada ya kupigwa John Bocco aliupisha ule mpira afu kaingia nyavuni.
Umbali kutoka kwenye goal line mpaka sehemu alipokuwa John Bocco ilikuwa ni kama yadi ngapi?
Kama 8 hivi zinafika.
Ndugu yangu, ukiwa unatizama zile clip, kuwa makini sana kuyotizama hivi vitu vidogo vidogo. John Bocco aliruka, ilikuwa kama yadi 16. Ilikuwa yadi 16, na kama unavyoona mchoro unaonyesha hapa, ni yadi 16. Sawa. Kwenye hizo yadi 16 ni namna gani yeye anamkinga goalkeeper?
Siwezi kutafsiri sana kwa sababu mimi sijasomea sheria sana.
Sawa. Sheria inasema hivi kwamba mchezaji ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea anatakiwa kuwa na impact ya moja kwa moja. Anatakiwa kuwa na impact ya moja kwa moja itakayosababisha goalkeeper asiweze kuucheza ule mpira. Sawa. Sasa John Bocco hakuwa pembeni mwa goalkeeper Aaron Kalambo, yeye alikuwa kwa mbele. Sawa. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mstari unaonyesha hapa kwamba Bocco sehemu alipokuwa amesimama kulia kwake kuna defender wa Dodoma Jiji. Yule ndo yuko mbele ya goalkeeper wake. Bocco hakuwa mbele ya goalkeeper, alikuwa pembeni mwa goalkeeper. Sasa kwa kuwa pembeni mwa goalkeeper, angekuwa pembeni ya goalkeeper eneo mpira unapoingia ndani ya nyavu, yani usawa wa goalkeeper pale, hapo Bocco angeweza kuhukumiwa kwamba anamsababisha goalkeeper anashindwa kucheza ule mpira. Umenielewa? Kwa nafasi aliyokuwepo Bocco, je, alikuwa anamzuia goalkeeper kucheza mpira?
Alikuwa hamzoei.
Hiyo ndio jibu rahisi. Basi kwa swali hili kwanza naomba tupate mapumziko mafupi. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho, tukiwa katika kipindi hichi cha maswali na majibu kutoka kwa washabiki wa soka hapa kata ya Hedaru, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Kipyenga cha Mwisho leo tumejikita, tuko hapa, tupo na wadau wetu. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Tuendelee kunufaika na maswali ya hawa ambao wameweza kuwawakilisha washabiki mbalimbali kote nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia. Karibuni jamani.
Mimi nashukuru kwa kupata tena nafasi hii ya kuuliza swali jingine, maana leo ni nafasi nzuri sana kutujia mjuzi wa sheria za soka. Kwa hiyo maswali yangu yawe mepesi magumu, nitaomba tu anijibu na nivumilie. Mimi swali langu la sasa naelekea kwenye matuta, kwamba
Naomba iweke matuta ya viazi au penalty.
penalty, yani kwamba Zimeisha dakika 90, mshindi anatakiwa apatikane.
Penalty.
Labda ni hizi ligi zetu hazina zile 120 kwamba ziongezwe dakika 30, kwamba wanaenda moja kwa moja kwenye matuta. Sasa zimepigwa 11 kwa 11, wote wamepata, wote yani ni 11 kwa 11. Ni sheria gani inafuata hapa kuamua mshindi?
Jamani, natolewa Hedaru napelekwa Manda sasa. Kule tulikopigaga penalty 17 kama mnakumbuka, tuliwahi kuchambua kwenye Kipyenga cha Mwisho. Zilipigwa penalty 17 17 ndio mshindi aliweza kupatikana. Kwenye mashindano ya Hedaru Maulid Cup pia tukio kama hilo limetokea kwenye hatua ya nusu finali. Nilisimuliwa kwamba kuna tukio kama hili lilitokea la penalty 11 kwa 11. Wachezaji wote, nikisema wachezaji wote namaanisha wote, walifunga hizo penalty 11 kwa 11. Wakapiga ya 12 wote wakapata. Kuja penalty ya 13, unajua kuna ule usemi wazungu wanasema 13 unlucky number, ikawa lucky for somebody, unlucky for somebody. Timu ya Abab Rasul iliweza kufunga penalty ya 13, lakini wapinzani wao wakakosa penalty ya 13. Utaratibu upo hivi kwamba kwanza penalty zinatakiwa zipigwe 5-5. Zikienda sare wataendelea kupiga 1 1 1 1 hadi wachezaji wote waishe. Ikiwa bado sare, wataendelea tena kupiga hivyo hivyo 1 1 1 1 mpaka mshindi apatikane, hata kama zitafika penalty 100. Ni hivyo hivyo zitaendelea kupigwa 1 1 1 1 mpaka mmoja apate, mmoja akose. Sawa. Ikishatokea hivyo ndio mshindi wa mchezo anakuwa amepatikana.
Swala la yani changamoto hapo labda muda sasa. Yani mechi ni jioni, kiwanja hakina taa, giza.
Hivi sasa Tanzania tuna baadhi ya viwanja ambavyo vina taa. Tukianza na uwanja wa Namungo latest, ukifuatiwa na uwanja wa Dodoma, alafu tukitoka Tabora, tukitoka Dodoma tunakwenda Bukoba, Bukoba tunakuja Azam Complex, Azam Complex tunakuja uwanja wa Taifa. Sawa. Viwanja hivi vitano vyote vina taa, ukiondoa viwanja vingine ambavyo ligi au mashindano makubwa yanapochezwa. Sasa viwanja vyetu hivi vya huku ni kwamba tunategemea nuru ya Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mwenyezi Mungu, au sivyo? Kama ikafika refa, naomba ikumbukwe, refari wa mchezo yeye ndio aseme bana, sasa humpira hata mimi siuoni, ndipo zile penalty zitakaposimama na zitaendelea pale zilipoishia siku inayofuata asubuhi. Ile mechi tena sio kwamba itakuja kuchezwa tena dakika 90 au sijui dakika ngapi, hapana. Pale penalty zilipoishia wataendelea kutoka pale mpaka mshindi apatikane. Umenielewa Sheikh? Na hiyo ipo kwa mujibu wa sheria. Unaweza ukasoma hii hapa sheria tumekuwekea hapo, ambayo inazungumzia penalty shootout. Naomba uzipitie hapo, zitakuwa na manufaa kubwa tu.
Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali lingine. Lakini swali langu mimi linaenda upande wa kadi nyekundu au tunasema red card. Kwa idadi ya wachezaji inatakiwa wasiwe chini ya 7 ili waweze kucheza mchezo. Sasa mfano imetokea red card zikafika 5, mchezo utavunjika au itakuwaje?
Haitakiwi kuchezwa na chini ya wachezaji 7, mmoja akiwa ni goalkeeper. Sasa wakionyeshwa wachezaji watano ambao wako ndani ya uwanja wanacheza, kwa sababu unaweza kuonyesha red card 5, moja ikawa ni kwenye Technical bench, yani mchezaji substitute akaonyesha kadi nyekundu, bado ndani ya uwanja saba wataendelea kuwepo. Wakaonyesha wachezaji watano ndani ya uwanja kwa wakati huo mechi ilipokuwa inachezwa, mechi hiyo itakuwa imeishia hapo. Najua swali linalofuata, ushindi utaenda kwa nani? Obviously nafahamu ushindi utaenda kwa timu ambayo wapinzani wao wameonyesha kadi nyekundu hizo tano. Kwa hiyo timu hii hapo ndio itakayopewa ushindi.
Anayepewa ushindi ni wale waliopungua au wale ambao bado wapo 11?
Hivi Asad, kweli wewe ufanye vurugu muamue kuwapiga wapinzani wenu, mwanze kuwapiga washabiki, mwanze kuwapiga waamuzi, tukupe wewe tena ushindi? Wewe ambaye sisi tumekuonyesha kadi nyekundu tano, wewe ndio unatakiwa kuadhibiwa, kwa sababu discipline ni moja kati ya vitu ambavyo vinasisitizwa kwenye mchezo. Sasa kwa sababu umevunja discipline, imepeleka paka tunakuonyesha kadi nyekundu, sawa? Serious foul play ya kwanza, serious foul play ya pili, serious foul play ya tatu, ya nne, ya tano, zote serious foul play, au violent conduct ya kwanza, ya pili, alafu inakuja serious foul play, alafu violent conduct, yani makosa ambayo yanaonyeshwa kwa kadi nyekundu. Hiyo discipline ipo, ni discipline nzuri mbaya,
Ni mbaya.
alafu tukupe wewe ushindi? Hapana, wewe ndio utakayeadhibiwa. Sawa bwana? Yeah.
Haijalishi huyo ambaye anaadhibiwa adhabu hiyo, haijalishi kwamba anaongoza goli ngapi.
Obviously sisi tunachoangalia ni aliyesababisha mechi hiyo ikavunjika, aliyesababisha mechi ikavunjika, haikuisha.
Labda nikiongezea hapo, hii iko kikanuni au kisheria?
Hii ipo kisheria, ipo kwenye sheria 17 za soka na ipo ndani ya sheria namba 12, fouls and misconduct, mchezo mbaya na tabia mbaya. Tunapoorodhesha hizi kadi nyekundu, makosa ya kadi nyekundu, chini yake kuna maelekezo kwamba ikifika wachezaji zaidi ya wanne wa timu moja waliokuwa uwanjani wakaonyesha kadi nyekundu, mechi hiyo itavunjika na wapinzani kuweza kupewa ushindi. Sio kanuni hiyo, ipo ndani ya sheria. Yeah.
Kuna sheria moja imekuwa ikisumbua sana hasa wachezaji, na hata kwenye mashindano haya ya Maulidi Cup yaliyopita na ambao wamechezesha fainali, hasa hata ligi kuu tumekuwa tukiona wachezaji wakiwa wanalalamika. Zinatokea imepigwa mpira, unashambulia, kuna mchezaji anakuwa ameenda ameshaotea kama offside, lakini mpira bado haujamfikia, anabaki amesimama sehemu ya kuotea. Sasa kunakuwa bado watu washambuliaji bado wanazidi kushambulia. Sasa ule muda ambao washambuliaji wa timu pinzani wanavyoenda kwenye lango na yeye bado anakuwa yuko kule offside, lakini anabaki amesimama kule kule, lakini baadaye kama sekunde chache refa anaamuru kwamba akigusa ule mpira, refa anaamuru ulikuwa uko offside. Na wachezaji hata ya mashindano ya Maulidi Cup yaliyopita wamekuwa wakilalamika. Sasa kama mkufunzi, yule mchezaji anapokuwa yuko offside, inachukua muda gani akiugusa ule mpira ili hahukumiwe?
Azad offside hatutizami muda wa kuhukumu, yani urefu wa muda, hatutizami urefu wa muda. Tunachoangalia ni impact ya mchezaji ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, hata kama ule mpira umechezwa ndani ya goal area kwa muda wa dakika 2, 3, 10, 15, lakini unachezwa na yeye yuko kwenye eneo la kuotea. Unajua sheria ya offside inatuambia wazi kabisa, si kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea. Yeye yupo kwenye nafasi ya kuotea, amenufaika? Eti amenufaika? Naomba mjibu, amenufaika kwa kuwepo tu kwenye nafasi ya kuotea?
Anakuwa muda mwingi ananufaika kwenye eneo la kuotea.
Ananufaika vipi?
Kuna muda kuna waamuzi wanachukua maamuzi ya kumwacha na kufunga goli, lakini kuna maamuzi mengine yanachukuliwa akishakuwa hajanufaika anakuja kulaumu kwa lazimeni au kwa refari wakati.
Nani analaumu? Huyu ambaye alikuwa ameotea?
Ndio.
Analaumu vipi?
Analaumu kwamba mbona sikuwa eneo la kuotea.
Acha niweke picha hii ya scenario ya mchezaji ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea wakati shuti ya awali ilipokuwa inapigwa, kisha yeye anakuja anamalizia. Tazama picha hii hapa ambayo inatueleza wazi kabisa kwamba shuti ya kwanza ilipopigwa, huyu mchezaji alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, rebound ikamrudia yeye, yeye anaamua kufunga goli. Unaona, kwa hiyo tunamhukumu kwa sababu amenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Amenufaika wakati gani? Shuti ya awali. Kwa mfano sasa uliuliza swali la goli la Moses Phiri. Ingetokea Aaron Kalambo ule mpira akaucheza, then akatoka John Raphael Bocco akaenda akacheza ile rebounds, hapo Bocco angehukumiwa. Kwa nini? Ametokea kwenye nafasi ya kuotea kwenda kucheza mpira. Sawa, ametokea kwenye nafasi ya kuotea kwenda kucheza rebounds. Kwa hiyo ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo cha kutizama hapa ni kitu kimoja tu, kwamba mchezaji ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kuotea wakati mpira ukipigwa na mwenzake, je, atanufaika na ule mpira? Aidha mpira umegonga post ukamrudia, goalkeeper akaupangua ukamrudia, beki bahati mbaya akaugusa ule mpira ukamwendea mchezaji ambaye yuko nafasi ya kuotea, ananufaika. Ni lazima tujue kwamba ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ile.
Nashukuru kwa kunijibu, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kukijua bado kama sijakielewa vizuri.
Leta nikueleweshe.
Ndiyo. Yaani wewe uko offside tayari, si ndio? Mimi ni
Sawa.
Wewe uko offside hapo.
Wewe ni beki, mimi ni mshambuliaji.
Mimi ni beki, ni mshambuliaji, si ndio?
Sawa sawa.
Na naomba kidogo simama. Huyu ni beki.
Wewe ni nani kama huyu ni beki?
Yes, naye ni beki kama mimi. Sawa.
Kwa hiyo mabeki wawili.
Yes, mabeki wawili. Sawa? Huyu beki, mimi beki. Wewe mshambuliaji.
Nafunga wapi?
Unafunga huku.
Sawa. Kwa hiyo goli letu hili hapa.
Goli lako hili huku.
Sawa.
Huyu anasogea kidogo. Sawa? Anakuacha wewe.
Anaondoka.
Anaondoka na mimi nasogea, unabaki.
Wewe unabaki hapa.
Mimi sibaki. Mimi natoka.
Na wewe unaondoka. Mnaniacha mimi peke yangu.
Tunakuacha wewe peke yako. Inapigwa. Sawa?
Haya. Saidi njoo hapa.
Saidi njoo.
Simama hapa. Hapa.
Saidi simama. Saidi ni mshambuliaji sasa.
Mwenzangu.
Mwenzako sasa.
Ndio.
Anakuja sasa, anaupiga mpira hapa, anapiga na anapiga chenga huyu sasa. Saidi pita.
Saidi, naomba upite.
Saidi anapita na mpira sasa. Mimi narudi. Sawa? Narudi kuja kumzuia Saidi sasa.
Sawa.
Wewe unarudi ndani sasa.
Mimi narudi huku.
Narudi ndani.
Sawa.
Sawa? Wakati narudi sasa hapa, nataka nikute Saidi. Saidi anaona kama naenda kumzuia sasa.
Ndio.
Saidi anachokifanya anakupatia pasi wewe.
Ananipatia mimi pasi.
Ndio.
Swali lako zuri na jepesi sana kujibu. Nimesema hivi, tunahukumu offside wakati mpira uliopigwa kuja kwangu, mimi nilikuwa kwenye nafasi gani? Mimi kuwa kwenye nafasi ya kuotea, nimesema nyie mko hapa wawili madefender, mimi ni forward, mimi niko kwenye offside position, lakini je, nanufaika kwa kuwepo hapa? Mpira anao Saidi, sawa. Saidi anatoka huko anapita na mpira, au sio? Mimi naamua kuondoka, wewe unaenda kumkaba Saidi. Saidi hapa sasa ananipasia mimi mpira.
Ndio.
Anavyonipasia mimi ndipo mimi natakiwa nianze kuhukumiwa kwamba je, wakati Saidi ananipasia mimi mpira, mimi mbele yangu kulikuwa na wapinzani wawili, na kwa kuongeza mpira pia Saidi ameshaenda na mpira kule mbele, au sivyo?
Ndio.
Hata kama nyie mumeendelea kubaki huku, au sivyo?
Huku
Mimi na Saidi, nani yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani?
wewe hapo.
Saidi.
Sasa hapa ni Saidi, sawa
Saidi ndio yuko karibu na mstari la goli la wapinzani. Hayuko peke yake, yuko na mpira, au sivyo?
Ndio.
Akinipasia mimi hapa nafunga kama goli la Bab Rasul lilivyofungwa. Unakumbuka goli lilivyofungwa? Ilipigwa tu V hapo, Nzezere akafunga lile goli, au sivyo?
Ndio.
Wakati Mzezere anafunga, mabeki wa timu pinzani walikuwa wa juu, au sivyo?
Mkozi.
Lakini winga ndiye aliyeua ile offside kwa sababu alienda na mpira huku. Kwa hiyo alivyorudisha ilikuwa rahisi kwa Mzezere kuweza kufunga. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinasababisha offside ivunjwe. Moja, wapinzani wawili au mpira. Sawa, hata mpira ukiwa mbele, wakati mimi napasiwa, mpira tayari uko mbele, au sio? Siwezi kuhukumiwa offside hapo. Nimeeleweka kaka?
Okay, sawa. Saidi amesha
Umeelewa kwanza hilo?
nimelielewa kwamba tayari ameenda kuvunja tayari offside Saidi baada ya kutoka nje pembeni.
Ameenda pembeni alafu yuko na mpira.
Yuko na mpira.
Sawa.
Sawa. Je, kama akaingia katikati alafu wewe sasa striker ukaingia kidogo.
Saidi, naomba urudi huko kaka.
Saidi rudi.
Ehe.
Maana yes.
Mimi bado niko offside position. Sawa, nyie ndio mabeki wetu wawili.
Wawili ndio.
Ehe.
Saidi anapita kwa kule nje, si ndio? Saidi pita.
Saidi anapita tena.
Saidi anapita. Yes, kwa sababu umesema anaenda kuvunja offside, si ndio?
Ndio.
Anavunja offside kutokea pembeni.
Ndio.
Sasa hivi sitaki atokee avunje offside kutokea pembeni. Anaingia katikati.
Anapita hapa katikati.
Anapita katikati, wewe unapisha.
Sawa.
Saidi pita.
Mimi sinaondoka.
Unarudi.
Eh?
Unarudi.
Jamani, mimi nimerudi jamaa. Mimi nimerudi.
Umerudi. Umerudi.
Nimenufaika mimi.
Sasa wewe huja
Aliyekuwa na mpira
amepita vile. Sasa wakati huo sasa
mimi nanufaika,
wewe hunufai kwa sasa.
sinufaiki kwa sasa.
Ndio.
Nimejiondoa kwenye mchezo, au sivyo?
Umerudi.
Nimerudi onside. Aliyepita na mpira
Ni Saidi.
bado anao mpira, hana mpira.
Kwa wakati huo sasa mimi ni beki sasa hapa.
Ehe.
Nakuja hapa nini nimzuie Saidi.
Sawa.
Wakati namzuia Saidi anapita katikati, anashindwa kwenda na mpira kwenda kufunga goli.
Ehe. Ananirudishia tena.
Anakurudishia wewe sasa. Hiyo inahukumu.
Azad, scenario ni ile ile. Naomba baki na kitu hichi hapa kwamba Osman Kazi atahukumiwa kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea endapo, subiri, usitengeneze swali, nisikilize kwanza, kwa sababu naona ushaanza kutengeneza swali, nisikilize sasa. Endapo wakati nipo kwenye nafasi ya kuotea, je, nimenufaika na mpira aliyokuwa nao Saidi? Sijanufaika na mpira aliyokuwa nao Saidi wakati mimi nikiwa kwenye nafasi ya kuotea, au sio? Saidi mara zote mbili kapita pembeni, kapita katikati, yeye ndio ameondoka na mpira. Sawa? Mimi sijanufaika, mimi nimerudi zangu huku kujiondoa kwenye huo mchezo. Saidi ndio ameamua kwa utaalamu wake, amevuka, ameenda mpaka kule, akaona Azad umemkaba, anashindwa kucheza mpira, anarudishia mimi sasa. Kwa hiyo mimi natakiwa nihukumiwe wakati mpira unapotoka kwa Saidi kuja kwangu, sio kwa Saidi kupita na mpira. Ingekuwa namna hiyo kwamba mchezaji mwenye mpira anapita kwa karibu na wenzake ambao wako kwenye nafasi ya kuotea, zote tuhukumu. Mimi sidhani kama magoli yangekuwa yanafungwa. Kweli si kweli?
Ya, kidogo kidogo nimeridhika na swali. Kidogo nimeridhika na majibu.
Naomba nyongeza kidogo.
Eba Azad anasema karizika kidogo.
Kidogo sijaridhika sana bado.
Allahu Akbar. Haya bwana.
Ongeza kidogo.
Tumombe dua.
Hapo labda mimi ninavyoona, labda kama ungeugusa mpira Endapo mimi nimepita
Nimenufaika kwa sababu nimeugusa ule mpira, au sivyo?
Ndio.
Mimi sijaugusa ule mpira, sijanufaika na ule mpira.
Kuna kunufaika na kushiriki.
Ni lazima mchezaji aliyekuwa kwenye nafasi ya kuotea anufaike, aidha kwa kugusa mpira au kwa kumwingilia mpinzani wake, kumgasi ashindwe kucheza mpira. Umenielewa
Sawa, nimeelewa, lakini nimeona waamuzi wengi sana kwenye mechi ya ligi kuu.
kaka? Mimi naomba tubaki tukizungumzia sheria inasemaje, tusiangalie nani anafanya nini.
Sawa.
Hapa tunaeleweshana sheria.
Okay, sawa.
Nashukuru sana. Jamani, watu wa mpira tukianza kuongea huwa hatumalizi. Maswali yanakuwa ni mengi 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 mno, lakini na muda ndio hivyo tena unataradad. Tunatakiwa tufunge masomo yetu kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu akitujalia, inshallah tutakuja kuwatembelea tena siku nyingine, lakini kwa leo hatuna la ziada kutoka hapa kata ya Hedaru, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Hii ni kipenga cha mwisho, na tukisema ni kipenga cha mwisho tunamaanisha kabisa kwamba ndio kipenga cha mwisho. Baada ya hapa tutakutana tena Alhamisi ijayo katika mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea kwenye mechi za mpira wa miguu, hususan mashindano ya NBC Premier League pamoja na Azam Sports Federation Cup na mashindano mbalimbali. Mimi ni mtangazaji wako, mchambuzi wako VAR ya Bongo, Osman Kazi kutoka Hedaru, Same, Kilimanjaro. Alamsik, hadi wakati nyingine tena.